Wakaazi wa Emurua Dikirr walalamikia kutelekezwa kwa hospitali ya Level 3 ya Emurua yenye thamani ya shilingi milioni 300 kwa muda sasa. Taasisi hii iliyozinduliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kuanzishwa na aliyekuwa gavana wa Narok Samuel Tunai ilikuwa na lengo la kuwatumikia watu wa eneo hilo, lakini bado haijaanza kutoa huduma zake.
Kwa muda sasa tangu kuzinduliwa kwa hospitali ya Emurua na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakazi sasa wanalalamikia kutelekezwa kwa taasisi hiyo ya afya, hivyo kulazimika kutafuta huduma katika maeneo mbali, ingawa taasisi hiyo ipo karibu na wakazi. Wakazi hao wameeleza changamoto zao wakilalamika kuwa kwa muda sasa wamekuwa wakilazimika kusafiri zaidi ya kilomita 70 kutafuta huduma za matibabu na hifadhi za kusitiri maiti.
Tumia gharama kubwa kwenda matibabu kutafuta Longisa, kwenda Tenwek, kwenda Ndanai, kilomita karibu 80 kuanzia hapa Emurua Dikirr, na wananchi wa hapa wanaweza kuja mguu. Kwa hivyo tunakupea ilani ya siku 14 urespond kwa issues ambayo tunataka. Kama ni mambo ya three phase generator, tunataka wewe uweke. Kama ni mambo ya maji, chimba maji.
Mimi juzi kuna my brother nilipoteza juzi 3 weeks ago. Nilipeleka hospitali mbalimbali, lakini mwisho alikufia Kaplong Hospital. Bill ilifika 300,000.
Rachel Pangas, mkazi mwingine, alitoa ombi kwa gavana wa sasa kushughulikia suala hili kwa dharura, akisisitiza usumbufu wa kutafuta matibabu katika hospitali zilizo mbali.
Gavana wetu, kwa nini hospitali ichafunguliwa? Itusaidie, isaidie wamama, wazee, isaidie kila mtu mwenye mgonjwa. Kwa wamama unapata wengi wanasafirishwa hadi Tenwek, Longisa, Litein, Kaplong ama Ndanai.
Afisa mkuu katika serikali ya kaunti na mkazi wa eneo hilo, Weldon Rop, alizungumza kwa niaba ya serikali ya kaunti na kubainisha kuwa serikali imetenga fedha na kutangaza kuwekeza shilingi milioni 70 ili kununua vifaa muhimu kwa ajili ya kupanua kituo hicho. Aidha, ameeleza kuwa gavana ameahidi kuboresha hospitali hiyo kutoka kiwango cha 3 hadi kiwango cha 4.
Tunashukuru tena gavana kwa sababu ameanzisha procedure ya kugazeti hii hospitali ya Emurua Dikirr level 4 ikue itoke level 3 iende level 4.
Afisa wa afya Daktari Brian Kibet aidha ameripoti kwamba kuna maendeleo yanayofanywa, akizungumzia kuhusu usambazaji wa umeme katika hospitali hiyo ambayo umekuwa changamoto kwa muda, ikisababisha kulemaa kwa shughuli za mochwari.
Generator that has already been paid. What we are just awaiting is the supply. And that is also the reason why the guys from the mortuary for the cold rooms, they haven't completed the installation, because as you've noticed, we don't have power.
Huku wakazi wakisubiri kufanya kazi kwa kituo hicho, jitihada na uwekezaji unaoendelea kutoka kwa serikali ya kaunti unaonyesha matumaini ya huduma za afya na ufanisi katika siku zijazo.